Yeah, bana, hii ni The Real Talk Stories ambapo hapa tupo na Chuse kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye tunapata experience ya kutosha sana, mastori mengi sana kutoka kwake. Na bana, tupo kwenye segment ya pili ambapo hapa tunaulizana maswali ya kutosha sana. E bana, kwenye journalism kuna category nyingi sana. Kuna watu wanaojihusisha na printing, kuna watu wanajihusisha na presenting, kuna watu wanajihusisha na mambo ya editing, kuna watu wanajihusisha na udj. Ni kitu gani ambacho wewe unakiprefer na unakifanya sana kwenye hizi category?
Mimi ninacho kiprefer kitu cha kwanza ni shooting. Kitu cha pili umeongelea kwenye mambo ya Yanaitwa disco jokers.
Ya udj. Ah, okay.
Napenda sana. Alafu na mambo ya Nakimbiza sana huko na kuangalia nyingine editing.
Na unakimbiza sana. Editing.
Kwa sababu mimi ukiniletea kazi zako ni kueditie, sio na hizi video hizi nani tumia Adobe hizi.
Adobe, ma Adobe hayo.
Na chapa sana hiyo ya Adobe, sio mambo ya sauti au nitakueditia fresh. Ila mambo mengine hata kupresent napenda sana tu, japokuwa nakuwa najiangalia mbona kavile sauti hii si ya kupresent.
Hamna mtu ambaye anakipenda kitu ambacho kwenye kuongea. Mara nyingi watu wengi yani sauti zao, wewe unapenda sauti yako?
Sauti yangu mimi sipendi kuisikiza kiukweli. Kwa sababu nakuwa naona kama vile natoa kitu fulani boko yani.
Hiyo ipo yani waga tuko hivyo wengi sana.
Unaelewa,
Mimi mwenyewe yani sauti yangu mwenyewe sikubaliki sana.
Sasa ndio hivyo. Mtu mwingine anaweza kusikia sasa mbona sauti yako nzuri, lakini ukisikia sasa atakuwa mnafiki huyu, mbona kama sio kweli. Sasa ndio hivyo tunapambana, tunakimbiza, utafanyaje? Ushaingia kwenye fani hiyo inabidi ufanye ukubaliane na mazingira.
Industry ya journalism ni kubwa sana kwenye swala zima la ajira. Mtazamo huu je, kwako ukoje?
Yaani industry ya kwamba ina uwanda mpana Yaani kusema ukweli mtu unaweza ukawa usijue kwa sababu watu wengi wanakimbia, inabidi waajiriwe kwenye TV, kwenye redio, ila watu wengi hawajui nini maana nini hiyo kwenye industry ya journalism.
Yeah, okay.
Ya kati ya sehemu ambayo naona ina uwanja mpana ambayo inahitaji watu wa journalism, yani ambayo inahitajika sehemu sana ya watu wa journalism ni journalism. Yaani kati ya sekta watu ambao inabidi waikimbie sana waisome sana ni ifa. Kwa sababu inaweza ukajiajiri mwenyewe, ukiacha tu kama podcast zako na huko YouTube ukikimbiza fresh. Kuna online media kwanza zipo nyingi ambazo zimekuja hizi new media, si mambo hapo ambao kuna social media, kwenye social media ambazo tunakutana kama Instagram, Twitter, X, FB, TikTok, YouTube. Kwa hiyo ukikimbiza vizuri tayari unakimbiza nani, unaingiza hela ndefu.
Kwa hiyo hujakosea kabisa kwenye hii course.
Hapa sijakosea. Alafu ukiangalia sasa hivi, tunaangalia sasa hivi kuna mambo ya private mambo ya privatization yani.
Ubinafsishaji, okay.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila sekta, yani kila kwa mfano taasisi itahitaji tu mtu wa habari. Nani atakayesemea taasisi?
Lazima awepo msemaji.